Nitakupenda daima mpenzi wangu.
Sawa, ila ukija kunisaliti, I saw before my mom, sitokuja kukusamehe mpaka mwisho wa maisha yangu.
Sitakusaliti kama.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama, drama is over. Drama, drama is over. Drama.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Mai. Kama tulivyoongea mwanzo, ukishaingia ndani hakikisha usimwogope braza. Fanya naye mapenzi braza, lakini usisahau utachukua nywele yake utosini hapo, utatoka nayo. Ile ndo muhimu. Lakini pia usimwogope kwa sababu wewe ndo suluhisho la maisha yangu. Tunafanya yote si kwamba sikupendi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Lakini hii haina jinsi. Sawa?
Okay, it's fine. Mimi nitafanya hivyo because I love you. But remember, I'm going to sacrifice my body because of you to save your life. So promise me first, you'll never cheat on me.
Nakuahidi sitakuchiti daima, kwa sababu wewe ni mwanamke pekee uliojitolea kwenye maisha yako kwa ajili ya kuniokoa mimi.
Okay, baby, it's fine.
Nakupenda sana baby.
Love you more.
Baba vipi?
Brother, sikia nikwambie. Kama tulivyoongea, mimi mzigo nimekuja nao upo ndani.
Mzigo?
Ndio.
Hivi Matonge uko serious na hili jambo?
Brother, unajua kila kinachoendelea. Tulishaongea toka juzi, wewe mwenyewe unaelewa kinachoendelea. Sasa kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Wewe ingia ndani kamalizane naye. Usipige kelele alafu. Mimi naomba uingie ndani kamalizane naye aishe.
Mzee, inahitaji moyo ujue hili jambo. Hili jambo linahitaji moyo sana. Ila kwa heshima yako, kwa sababu niokoe uhai wako mwanangu, sisi tunakupenda sana.
Brother, zibaki siku chache. Wewe ingia ndani kamalizane naye, lakini nakuomba kitu kimoja. Kumbuka wewe ni mpenzi wangu. Usimwambie mtu yoyote brother, nakuomba.
Lakini unakaba?
Ya, mimi nimeridhika. Unajua fika kwa mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia mtu, labda wewe ndio uambie watu.
Basi poa ndugu yangu. Mimi siwezi kumwambia mtu bana. Sasa sikia, utabaki nje au utakaa sebuleni pale? Nikaubaruze chapo.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri.
Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona
Sasa basi, ili tumalize mzizi wa fitina na wewe ubaki kwenye hatua yako ya kutokuwa na hofu na mashaka tele, kinachotakiwa hapa, nataka nywele ambayo itatoka utosini wa MO DAZEN. Unanielewa? Na ndio maana hiyo nywele wewe huwezi kuipata. Nataka mpenzi wako yule ambao unampenda wewe akafanye mapenzi na MO DAZEN ili anchukue nywele ya utosi.
kabisa nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto uja
Sawa bwana Matonge. Mimi hiyo hela nakopesha kwa sababu ya matatizo ulionielezea, kiukweli yamenigusa. Sasa hii hela nakupa, ila twende ndani ya makubaliano. Ndani ya mwezi mmoja umeniahidi hela yangu itarudi, si ndivyo ulivyosema? Sasa sitaki tuje tuonane wabaya, sitaki tuje tushindwe kusalimiana mtaani. Sawa ndugu yangu, sawa? Kwa sababu hiyo hela nitaka kukupa wewe ni ya biashara. Sasa nikikupa usiponirudishia, biashara zangu zitagoma kwenda. Cha msingi ndani ya mwezi mmoja hela yangu irudi. Ukataka kujua upande wangu wa pili ukoje? Sitaki. Nadhani unanijua mwenyewe, yaani nitakufuata kwako mchana kweupe. Nitakujazia watu mtaa mzima. Sinaga dogo mimi, nadhani unanifahamu. Sawa? Sawa.
Yeah. Mimi nimekuelewa vizuri tu na nakuahidi hiyo hela nitailipa kama tulivyoahidiana. Kwa sababu tuna shida nayo sana hiyo hela. Asingenipa mtu yoyote zaidi yako. Na nilijua kabisa nikija kwako nitaipata. Kwa mimi nakushukuru sana. Tena sana tu ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, sijali. Mimi hela nitakupatia ukafanye shughuli zako, ila ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa sababu hiyo hela ni ya biashara. Sasa mimi usiponirudishia, biashara zangu haziendi.
Sawa.
Sitaki nije nikufuate mchana kweupe huko tukajaziana watu tukaona na wabaya, hata njiani tusisalimiane, sitaki.
Hamna shida, hilo limeisha. Naomba hiyo hela.
Hapa sina. Wewe nenda nyumbani. Mimi baadaye nitakutumia kwenye simu. Wala usijali, kuwa na amani. Au unaonaje?
Okay, hiyo pia sio mbaya, itakuwa nzuri zaidi. Ukinitumia kwenye simu pia sawa, hamna shida.
Basi sawa ndugu yangu. Maisha kusaidiana tu ndugu yangu. Usijali, tuko pamoja bwana. Leo kwako, kesho kwangu, sawa? Haya.
maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama, drama hizo, drama, drama hizo, drama, drama hizo, drama, drama hizo.
Vipi mwanangu? Kama kawa. Naona kinyonge sana.
Ndio mpenzi wangu ndani hapo. Yupo na MO ndani unafanya mapenzi.
Nafanya mapenzi? Kwa hiyo ndo unachowaza hapo.
Unajua nini Diego? Yule ni mpenzi wangu. Kwa mimi inaniuma sana. Na unajua fika kuwa nampenda lakini sina jinsi tu ndio maana nimefanya hili jambo.
Oya mwanangu, sikiza Matonge. Wanawake wamejaa kibao. Mwanamke na kufa wewe bora kipi? Wanawake wamejaa kibao. Ukienda kwenye mabaa utakuta wanawake wazuri. Humu humu barabarani utakuta wanawake wazuri. Kwa hiyo wewe unaona bora kipi? Kufa wewe au hivi brother MO anapofanya mambo yake huko ndani? Utakubali kufa?
Diego, Haya maumivu ninayojisikia mimi, laiti ingekuwa ni wewe, usingeweza kuyahimili, lakini unaongea kwa sababu bado hajakukuta. Tayari ameshanikuta.
Matonge. Hebu tulia babu. Acha upumbavu ndugu yangu. Yaani mimi naona ni heri bora anavyofanya hivyo brother, ili mradi wewe upate afadhali. Sikubali kufa mwanangu. Mwache brother afanye yake ili mradi upone ndugu yangu. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Ukifikiria mwanamke kila siku mwanamke mwanamke, wanawake wapo kibao. Wewe nenda kapumzike ndugu yangu. Usiwaze.
Okay.
Usiumie mwanangu. Hayo mbona atakuisha mjomba? Kinatia huruma hiki. Si uliyataka mwenyewe. Acha jamaa gomoyo huko. Kumbe kuna kundani ndo maana eva pwa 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 pwa. Kumbe kwa pikwa mkate wa mofa kuna kundani ya. Hata mimi mwenyewe wala siingie huko ati upigilizie. Ana guningire mimi mwenyewe nina ugumu lakini da. Leka tu. Ngoja niende zangu. Kafungire mwezi pukano nakaleke. Yes, naona nibwire ya matonge minami.
Unaogopa? Relax basi. Hoja mimi.
Usiogope.